Akili za mwanadamu kuna vitu ambavyo zikuwe zitakavyokuwa haziwezi kuamini vitu hivyo, lakini imani italazimisha akili iamini hivyo. Yako mambo ambayo katika dini ukitumia akili huwezi kupata majibu, lakini imani itakupa majibu. Kwa mfano, sisi tunaamini Ahlusunna wal Jamaa, mtu kaburini anaadhibiwa kulingana na matendo yake mabaya, na mtu kaburini ana neema na kheri kulingana na matendo yake mazuri. Lakini pale kwenye kaburi tunaweza tukachimba tukatoa mifupa ya mtu tukaiweka pembeni tukamzika mwingine, tunaamini anaadhibiwa. Sasa kitu kama hichi akili haiwezi kukubali. Sasa shehe, unasema anaadhibiwa, hii mifupa si sasa mimi, yani kwa akili haiwezi kukubali, lakini imani itakubali. Ndio maana unaona antuumina billah ni kumwamini Allah na anayesema, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi.